Jamani, habari za mchana. Nimekuja leo na kitunguu hiki hapa, nimekuja na mchele huu hapa, nina karafuu jamani, hizi hapa, hizi hapa karafuu. Nimechanganya mchele, karafuu na kitunguu, naenda kuchemsha. Ikishachemka dawa yangu nitaishusha, itapoa. Ikishapoa nitachuja, nitapakaza nywele. Nitafunga lemba kama mnavyoniona ili dawa iendelee ndani ya nusu saa mpaka lisaa lizima. Kisha nitaenda kuosha nywele, nikirudi nitachana, nitapaka mafuta yangu. Kwa hiyo nywele ninaisubiria ikiwa jamani inajaza nywele. Nimeongeza kitunguu peke yake kinafanya kazi peke yake, mchele peke yake, karafuu peke yake, lakini nimetengeneza pawa hizi tatu ili kitu kiwe quality. Sawa Tanzania wenzangu, nenda YouTube ni subscribe, ni like. Jamani wana TikTok, wa Tanzania wenzangu, ili vitu vipatikane lazima tubebane, tushikane, tupendane. Unapomwona mwenzako anafanya jambo, mwelezee kama unaona hafanyi sawa, mweleze kwa vizuri, kwa sababu kuna watu wanaongea maneno si sahihi kabisa. Sawa ndugu zangu, nawapenda. Ili vitu vipatikane, ni like, ni follow, weka komenti zenu, nitawajibu. Pale ambao sija kujibu, usijisikie vibaya au kaona mimi sijui nikoje. Hapana, mimi ni mwanadamu, si Mungu wala si malaika. Ndugu zangu, nawapenda sana tena sana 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 sana. Bila nyie sisimami hapa mkaniona. Kwa hiyo fanya wewe unaoniangalia na mimi nafanya ili muone. Angalieni video yangu, namba yangu, una shida nipigie, alafu mimi nitakujibu, nitakuelewesha. Dawa natengeneza kama hii hapa iko tayari inakufikia, kama hivi hapa hivi viko nyumbani, kitunguu, mchele, karafuu. Fanya Mtanzania, mpake mwanao, jipake, pakeni wanaume wenzangu, wanaume ambao mna vipara, pakeni, inaotesha vizuri sana na inarefusha nywele. Nawapenda, baadaye.